Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Okay. Asante sana Khalid Gangana. Kama kawa Instagram, Facebook na Twitter the same name Khalid Ali Gangana, nifuate huko. Na mastori mengine yanaendelea vile vile. Leo bana tana na binti hapa. Hivi ni Nasrat ama Nashrat? Na nivuruga.
Ni Nashrat.
Nashrat nani?
Nashrat Mohamed.
Nashrat Muhammad
Au watu wengi wanajua kama Victoria.
Victoria.
Yeah.
Sasa inakuwaje? Una majina mangapi wewe?
Mawili.
Mawili, Victoria na Nashrat.
Nashrat ni official name. Victoria ni spiritual name ya kanisani.
Kwa hiyo upande Muislamu, upande Mkristo.
Yeah.
Hapo tukikukata huko Muislamu huko Mkristo.
Yeah.
Au kiroho.
Mimi ni Mkristo.
Lakini pia Muislamu.
No.
Sasa Nashrat imekujaje?
I was. Yeah. It's another story.
Tuanze na another story.
No.
No nini?
I didn't know.
No what? Hakuna cha noa. Tunataka hiyo another story. Au ni mbaya sana?
No.
Sio vizuri eh? Utalia. Haya, tunaye hapa Nashrat. Sasa si bora tukuite Victoria.
Yeah.
Tunaye Victoria Muhammad, si ndio? Karibu sana.
Asante.
Nimeambiwa wewe una taasisi ambayo inasaidia wafungwa.
Ndio.
Inaitwaje?
Inaitwa Prisoners Aid Organization.
Imekuwaje ukafika gerezani? Kwa nini? Kwa sababu gani?
Sikuwahi kuwa hata na wazo la kuwa na organization wala kuwa na wazo la kuwa na watembelea wafungwa. Ninaweza kusema ni Mungu tu. Kwa sababu nilikuwa nipo kanisani, the history behind Prisoners Aid Organization. Nasali kwa Prophet Claire Marisa, Kingdom Embassy, Riverside.
Ambayo iko wapi? Iko Riverside.
Yeah.
Okay.
Sasa Prophet anafundisha offering, almost it was a month anafundisha kuhusu kutoa, kutoa.
Kama mwezi mzima.
Yeah, kama mwezi mzima.
Sasa jitahidi uongee Kiswahili, maana ukinipiga nikipiga lufufu mpaka iende kule mambo anachelewa. Nenda tu moja kwa moja.
Okay.
Alafu ana mind, anaongea Kiingereza, anajifanya anajua Kiingereza. Mimi simo, ongea Kiswahili hapa.
Okay.
Ehe.
Ikaa kama mwezi mzima anafundisha kutoa sadaka. Sasa mimi nikaa nawaza nasema nimemtolea Mungu kwa staili tofauti tofauti. Lakini staili hii ninayotaka kumtolea kwa mara hii iwe staili gani? Nitoe nje ya kanisani, nje ya wale watu ambao nimewazoea. Nikaa nawaza wale watu gani ambao ninaweza nikawatolea sadaka kwa kipindi hichi. Nikaona hivi nikiwatolea, nikienda kutoka mayatima wamezoeleka, watu wengi wanawakumbuka sana. Sio kwamba hawahitaji sadaka yangu, lakini kwa upande wangu kaona watu wana watu wengi wa kuwakumbuka. Nikasema wajana, nikasema no, kuna watu wanawakumbuka. Wazee nikaona kuna watu wanawakumbuka. In my nature sipendi kufanya vitu ambavyo kila mtu anafanya. Nikasema yeah, sipendi yani mimi kuona Hardy anafanya kitu fulani na mimi nifanye, sipendi.
Ulivyo wewe yani. Na ufanye. Nataka uwe tofauti.
Nataka mimi niwe nafanya kitu cha kwangu. Akitokea mwingine afanye, ila nikute mimi ndo nimefanya.
Umefanya.
Sasa nikasema ikanijia tu wafungwa kichwani. Then nikachukua simu yangu nikaandika kwa status. Nikasema ungana na Nash au Victoria kupeleka tabasamu gerezani. Unaweza kuchangia sijui nguo za ndani, mafuta, sabuni, nini. Then nimemaliza kuandika tu status. Kila mtu akaanza comment. Umepataje hili wazo? This is a good idea. Yaani kwa nini umelitoa wapi? Yaani kuna wale watu ambao waga na utani nao wakana ni kumbe una akili. Umewezaje kufikiria hawa watu?
Wakati wewe unawaza akili zako, mimi nawaza ujinga wangu.
Wakati yes.
Umesema nguo za ndani? Kweli? Umepelekea used?
No. Tunanunua, tunaenda tuna
Okay. Na ujinga fulani hivi. Haya, twende mwenye akili.
basi ikawa imetokea kama hivyo. Lakini waga naanzisha vitu afu nilikuwaga naacha. Hicho kipindi nikaa ile ninapata msukumo. Nakumbuka nilikuwa namsindikiza rafiki yangu hospitali. Ni rafiki yangu akaniambia nisindikize tu hospitali. Tukafika sehemu nikamwambia bwana, wewe nenda hospitali, mimi naendelea na hili gari. Si nenda Segerea. Ngoja niende Segerea nijue process za kutembelea wafungwa. Najisikia tu Kufanya hii event ikiwa kama mara ya kwanza nikiwa chuo ila Kampala International University, Gongo la Mboto.
Kusaidia. Hapo ulikuwa chuo gani? Mwaka ngapi?
Ilikuwa ni mwaka wa 3 sheria.
Kozi gani?
Nikaa nimeenda direct, nimefika pale gerezani niliwakuta wafungwa. Nikasalimia maskari, wako tofauti na vile sisi tunavyofikiria, ni wachangamfu. Wako calm. Yaani wakanichangamkia vizuri, lakini wale wafungwa nilivyosalimia walikuwa wanafagia, hawakuitikia. Lakini nilivyosema tu sisi ni wanafunzi, kwa sababu identity yangu ilikuwa ni ya wanafunzi, tunataka kuleta msaada kwa wafungwa. Wale wafungwa nilivyokuwa narudi, kwanza waliacha kufagia, wakageuka kaniangalia. Nikaenda ndani nikapewa taarifa zote, then narudi nikaaga, wakaniambia haya kwa heri. Nikaona oh, hawa watu wanapenda kutembelewa kumbe.
Wanafurahi. Sawa sawa. Kwa hiyo ulisajili taasisi yako baadaye.
Baadaye nikaanza kutembelea tena kama mara tatu, nikatembelea gereza la watoto, nikaenda nikatembelea tena wanawake, then but
Na ndio nataka kujua taasisi yako imesajiliwa.
yeah, simesajiliwa.
Na najua behind your story ilikuwa ndio hivyo ilivyoanza hapo. Sawa sawa. Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo ufanyi kama vitu vya watu wengine. Kanisani ulipi, utoi sadaka kanisani.
Natoa
Hela za kuwasaidia wafungwa unapata wapi?
hela za kuwasaidia wafungwa. Ni kwa event za mwanzo nilikuwa nakusanya sadaka kutoka kwa wanafunzi wenzangu na ma lecturer wangu, maprofesa wananisaidia, napeleka kwa wafungwa na watu wengine ambao sio wanafunzi, watu wa kawaida tu kama wewe. Kama na namba yako na forward message utanitumia sadaka yako. Lakini kwa sasa kwa sababu no, ndio nitakuforwardia message.
Kwa hiyo una mpango huo? Kwa sababu una namba yangu sasa hivi uniforwardie. Na mimi naiforward kwa Omi. Teacher Omi.
Nitakuforwardia za kutosha. Like, yes.
Kazi ipo.
Lakini kwa sasa tumeshakuwa official, tumeshakuwa registered, serikali inatutambua.
Sawa sawa. Shughuli zenu nyingine mnapataje fedha yani? Licha ya kuombaomba hivyo, kuomba kwa wengine ili au kuchangisha kwa wengine.
No. Tunaandikaga proposal, tunaomba funds kama kwenye taasisi kama hizi TBC, wapi nje ya nchi then we are no, bado hatujapata fund kwa sababu ndo tunajichangisha, kwa sababu tumeregister mwezi wa 3 ndo tumepata registration.
Mshapata baadhi ya funds. Kwa sasa mnajichangisha changisha wenyewe. Kwa hiyo kwenye hiyo taasisi wewe ni nani?
Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi.
Wacha we. Tuko na mkurugenzi mwamba huyo hapo. Anakuangushaje kwa mfano? Hatari kweli kweli. Nashrat aka ama Victoria.
Yeah.
Umemaliza sheria?
Yeah, nimemaliza.
Unasoma wakili?
So, no, law school tunaenda mwezi wa pili.
Ah, mwezi wa pili. Okay, sawa sawa. Ukipiga story wanasemaje wafungwa? Ukipiga nao story wana changamoto gani?
Wafungwa kwanza kule gerezani, wafungwa wako kama sisi tunavyodhani. Ni wahitaji sana sana, wanahitaji vitu vingi. Lakini mimi kitu cha kwanza nilichojifunza kwa wafungwa, wako katika sehemu ambayo ndoto zao zimezimika. Ndoto zao hazijongei tena kama ndoto za watu wengine. Lakini wale watu wana furaha Gangana you can't believe. Yani tulivyofika, nakumbuka tulikata keki nao, walituimbia nyimbo, yani watu wengine wakaanza kulia ambao wameenda kuwaona wafungwa, lakini wale wafungwa wakawa wanatufanya sisi tuwe na furaha.
Nyimbo zao wenyewe wametunga?
No, walikuwa wanaimba wimbo mmoja, Mama Amina.
Wafungwa.
Like, yes. Lakini
Oh, wameimba huo wimbo?
yeah. Ndio.
Na nyinyi mkaitikia?
Ndio, si inabidi tuungane nao kwa sababu sisi focus yetu ilikuwa ni kupeleka tabasamu gerezani.
Yesu na Maria.
Ni sehemu ya tabasamu lao.
Wameimba lakini huo wa Mario, si ndio?
Yeah, waliimba huo wimbo wa Mario.
Ah, nijua ule mwingine wa mtani mtani sasa.
Huo wimbo wa Mario. No, sio wimbo wako unaojua wewe. Wimbo wa Mario.
Upi huo?
Najua akili zako. Wimbo wa Mario.
Tunazijua akili zangu.
Waliimba wimbo wa Mario vizuri.
Wewe akili zitakuwa zinafanana. Mara kama umezijua umezijuaje?
Mbona wewe uchelewi tu kuongea maneno yako. Lakini waliimba vizuri, walikuwa naimba walikuwa na furaha. Lakini kuna wafungwa ambao ni wajawazito.
Yes.
Kama unavyojua mwanamke akishakuwa mjamzito na sehemu tena ni mfungwa, anahitaji msaada. Lakini kuna wafungwa wengine wakawa wana watoto, wamefungwa na watoto wao.
Kuna wafungwa wengine ni foreigner, ni hawa ni watu wa nje.
Wa nje.
Lakini kuna wafungwa wengine ambao ni wana maradhi, wanaumwa lakini wamefungwa.
Wanasema wanaokwenda jela sio wote wenye hatia. Umekutana nao ambao hawana hatia na wapo jela, ukipiga nao story?
Sijawahi kuongea nao kuhusu hilo. Sitaki kulizungumzia sana hilo, ni upande wa sheria.
Bahati nzuri na mimi naongea na mwanasheria hapo, kwa hiyo najua tutakuwa na mwongozo mzuri. Ukataja wafungwa wajawazito, wamepataje ujauzito gerezani? Wanaruhusiwa ama huwa wanatoroka usiku wamerudi na ujauzito?
Kuna sheria inayomruhusu mfungwa kupata haki ya tendo la ndoa akiwa gerezani.
Hiyo ya kuenjoy.
Ipo.
He, wana boyfriend, wana mume nini?
Kama let's say mimi nimefungwa, let's say Segerea, God forbid, alafu mume wangu labda yuko Ukonga, nina haki ya kukutana na mume wangu.
Ya kwenda Ukonga. Unapelekwa au unaenda mwenyewe?
Yeah, lakini sidhani kama iko in practice, lakini haki ipo.
Lakini haki hiyo ipo. Kwa hiyo wale ambao wamepata ujauzito nafikiri watakuwa wameupata gerezani humo.
No, wafungwa wengi nafikiri wanakuja na ujauzito alafu unakuta wanajifungua gerezani, ndo vile vitoto tunavikuta vitoto vya magereza.
Wajawazito. Homie, kumbe hiyo mambo kama sheria ipo huko. Elekea bro, gerezani huko.
Sio sehemu nzuri ya kwenda, don't wish to go.
Mbona wengine wanafungwa na kurudi tena wanafanya uhalifu wengineo, wanarudi mara kwa mara.
Oh, kitu kama hicho nilikutana nacho.
Au kwa sababu kuna raha hizo saa nyingine.
No, nilikutana na hizo scenario kama za hivyo gereza la watoto. Mtoto anafungwa alafu ukifika muda wa kwenda nyumbani anakataa kurudi nyumbani, anataka kubaki gerezani.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Iko hivi, mimi nikiwa nakuonesha wewe upendo sana, alafu kuna mtu unahitaji akupe upendo ambao mimi nakuonesha directly, utaanza kunipenda mimi. Ndivyo ilivyo hata kwa wafungwa. Unakuta mfungwa amefungwa, labda anapata mahitaji mazuri akiwa gerezani, anakula, prisoner zaidi tumemvisit, tumemletea nguo, tumemletea mafuta, lakini akitoka gerezani, wafungwa wengi ni maisha yetu haya ya kawaida ya Tanzania. Akitoka kule gerezani anaona bora nitende kosa jingine tu mimi nikafungwe, haoni njia nyingine. Lakini sisi Prisoners Aid Organization tumekuja na suluhisho. Akifungwa asitamani tena kurudi gerezani.
Suluhisho gani?
Kwamba ukifungwa, Prisoners Aid Organization tuna objectives 4. Objective ya kwanza ni tunatoa msaada wa kisheria. Mfano mfungwa hana uwezo wa kupata mwanasheria, lakini Prisoners Aid tutaofa hicho kitu kwa mfungwa.
Kwa hiyo mnatetea wahalifu.
Hatutetei wahalifu, mfungwa hapotezi haki ya ubinadamu. Lakini pia katika haki za mfungwa, mfungwa ana haki ya kupata mtetezi, tunaita the right of legal representation.
Sawa sawa.
Hapotezi hiyo haki. Kwa hiyo ndo maana mtu
Jingine ambalo mnapanga ukiacha mbali hiyo wanasheria kuwatetea?
tunatoa msaada wa afya. Mfano mfungwa hana uwezo wa kwenda hospitali, sisi tunatoa madaktari wanamtibia.
La tatu,
Lingine tunatoa msaada wa entrepreneurship, ndo mfano mfungwa kule gerezani wanajifunza kutengeneza cake.
katika maswali ambayo nimewahi kuyaandika, mojawapo ni hilo. Huwa naandika, saa nyingine naangalia, saa nyingine siangalia, lakini hilo umeligusa. Tunaona wakiwa gerezani wanafanya shughuli zile za ujasiriamali, wanazalisha,
Yeah.
kwamba upo uwezekano huo.
Yeah.
Zanzibar wanaita chuo cha mafunzo kule, kikitafsiri hivyo. Na hata hapa ili neno gereza huwa pia kuna mjadala huo namna kubadilishwa, hata hii wafungwa nini imekuwa ni neno ambalo saa nyingine inakuwa kuna mjadala huo. Kumbe wakirudi sasa, mbona hawaendelezi yale mambo ambayo wanayafanya? Kama walikuwa washonaji viatu, tulienda Sabasaba tukutana magereza pale banda lao, wapo maaskari wanafanya, lakini wapo wafungwa wakapenta wazuri sana. Mbona hawaendelezi sasa?
Watanzania wengi tunakosa elimu ya ujasiriamali. Ndio maana unakuta wanachuo wengi wamemaliza chuo, lakini anasema mimi ni degree holder, naona aibu kwenda kuuza karanga. Lakini akishaondolewa, akishapewa elimu tu ya ujasiriamali inamuondoa hofu na ile, tuseme, niweke katika Kiswahili kizuri, mama, au unakuwa una hofu kiwango kwamba unaogopa kwenda kutafuta hela. Mimi nasema hofu ya kupata pesa au unaiogopa pesa. Kwa hiyo sisi Prisoners Aid Organization tunawafundisha wafungwa, labda umefundishwa kutengeneza viatu, umefundishwa kushona viatu, kushona nguo gerezani. Sisi tutamfuatilia yule mfungwa unless ni mfungwa sana sana tunadili na hawa wafungwa wanaokaribia kutoka gerezani. Labda unakuta mfungwa amebakiza miezi miwili anatoka nje ya gereza. Huyo mfungwa tunakaa naye, Tutaongea naye vizuri, tutamwelekeza, okay, umejifunza wewe, unajua kufyatua sasa hivi matofali. Aha, sasa hivi unaweza ukafanya 1 2 3 kulingana na hicho ulicho nacho. Unaweza ukaanzaje? Mfungwa mwingine hana mtaji, lakini tutamfundisha namna ya kupata kufanya biashara akiwa mtukati. Hana mtaji, hana nini, lakini anafanya biashara. Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kuna taasisi nyingine zinazofanya shughuli kama yako, kama zenu?
Nimewahi kuona USAID wanafanya hivyo, lakini sijawahi kusikia taasisi nyingine ambayo directly ina focus na mfungwa.
Ambayo yani moja kwa moja imejikita huko.
Hata tulivyoenda kusajili wakawa wanasema wafungwa, wafungwa, wanashangaa, lakini nafikiri Mungu amewakumbuka.
Na hapo ulikuwa unalia ama ni nini? Au ulikuwa unashangaa nini? Ulikuwa unamshangaa mfungwa?
Ilikuwa ni walikuwa wanaongea watu wengi, nilikuwa na watu wengi wakawa wanauliza maswali mengi. Mimi nikaa nashangaa yani ile, kwa sababu nakumbuka ile swali mpaka hiyo picha inapigwa, alikuwa anauliza alama za wafungwa zimewekwa nyuma yao.
Umepagawa.
Kuna alama, kuna wafungwa wenye alama ya blue, kuna alama sijui ya rangi gani wanakuwa wamewekewa, labda wanasema huyu ni mfungwa mwaminifu, huyu ni mfungwa aliwahi kujaribu kutoroka, huyu ni mfungwa aliwahi si kuiba, aliwahi kuondoka, huyu ni mfungwa mwaminifu.
Alama. Wana alama.
Sasa zile alama mimi vile wanavyoongea nikana I was like, God. Yeah.
Sawa sawa. Na hapo ilikuwa ni gereza. Unatembea magereza mengine mengi ama ni Ukonga tu wewe?
No. Hiyo ni Segerea, hilo gereza nimelitembelea mara mbili.
Hii Segerea hii.
Mara ya kwanza ilikuwa ni event hiyo ya kwanza. Lakini mara ya pili ilikuwa ni siku ya mwanamke duniani, mwezi wa 3. Ilikuwa nimepeleka nguo. Afande aliniambia sasa hivi tuna shida na nguo, nikawapelekea nguo nyingi. Ukiingia kwenye page yangu ya Instagram imeandikwa Vic/the lawyer, inaonyesha kila kitu. Lakini siku ya Valentine niliwatembelea watoto kwa sababu Valentine imetokana na wafungwa. Nikasema I must visit prisoners again.
Kukaa Ukonga napo kumeshawishi wewe kuanzisha taasisi hii, kwa sababu pale ni karibu na gereza nini, unasikia
Sijawahi kuwatembelea watu wa Ukonga.
kwa nini?
Vision yangu ya kwanza ilikuwa ni wanawake. Lakini nikaja kujikuta kwamba natamani wafungwa wote. Natamani wanawake, natamani niwatembelee wanaume, niwatembelee wafungwa watoto. So na nimekuambia mwanzo sikuwahi kuwa na vision ya kuja kuwa na NGO ya wafungwa. Nakumbuka nilikuwa na vision nikiwa mdogo, nasema nitakujaga kuwa na Charitable Foundation kama sehemu ya kumrudishia mama yangu shukurani. Lakini haikuwa hivyo.
Na mama utaka kumrudishia shukrani ya nini mama?
Mimi na mama yangu tuna chemistry kubwa sana.
Yaani ni mabesti.
We are not friends in such. Mimi nimelelewa na mama yangu, sijalelewa na babangu. Nime na wajomba zangu na bibi yangu. So nina kitu ambacho kimenisababishaga ile yeah.
Kwa hiyo mashosti yani kwa kifupi. Na hapo ndio nakumbuka story behind ile ambayo ulitaka kuikataa kama inaanza kunijejia kiasi fulani, ina akili kiasi fulani.
Hatuna ushoga sana. Yeah. So,
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. I say, hongera sana hizo mishe zako unazozifanya na Mungu akubariki sana.
Amen.
Lakini nikikusikia una sound kama preacher hivi.
Wow, I receive, I receive.
In Jesus name. You receive.
I receive it like that. Na sound kama preacher.
Yes, una sound hivyo.
Jesus Christ.
Yes.
No.
Unaenda sana kanisani eh?
Yeah, mi ni church girl. Yaani mtu yote anayenijua atakwambia huyu msichana wa kanisani.
Church girl.
Hata hapa nimetoka kanisani.
Au mdogo sana. Safi sana. Church girl, wanangu, ngumu sana kungoa huyu mtoto. Kama hujui mistari vifungu fungu fulani itakuwa ni ngumu sana. Sasa DJ Manyele, sawa, unataka kuuza, najua utaongea hapa. Kwenye 0222866077 0 au 772, niruhusu simu moja hivi kwa ajili ya maswali hapa, ama simu mbili kwa ajili ya maswali ama kupiga story na huyu dada hapa kwenye line. Twenzetu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo vipi?
Tuko vizuri. Moja kwa moja kwenye Kwenye pointi hapo, mzee wa chaka la chui.
Bwana, mimi kwanza niseme kumuuliza hivi, baada ya yeye kufika huko mahali ambapo amewahurumia na kufanya kwamba labda pengine watoke na fani, labda alishashuhudia wangapi ambao wamenufaika na shughuli zao hizo yeye. Hivyo ndio Spiderman Chakala Chui bodyguard wa Yanga.
Sawa. Tumekuelewa. Umeshuhudia wangapi wakinufaika na ule ujasiriamali ambao wametoka nao kule?
Kule gerezani sijawahi kupata nafasi ya kumwona mtu amenufaika, lakini sidhani kama kuna elimu isiyokuwa na tija. Sidhani kama maskari wale wa magereza, maskini ya Mungu alivyo na roho nzuri. Sisemi kiunafiki, wana roho nzuri. Mimi waga wananipokea vizuri sana. Na nafikiri wanafanya hivyo kwa watu. Kama ile elimu wanaotoa kwa wafungwa haina msaada.
Sawa sawa.
Sijapata nafasi ya kumtembelea mfungwa ambaye amewahi kuondoka kwa sababu organization yetu ndio imeanza. Najua kuna watu watakuwa wananufaika sana sana na hichi kitu.
Na elimu gerezani.
Na lengo zuri la serikali ni kutoa elimu kwa watu wanaofungwa kule, kwa sababu kule gerezani kuna mafungwa na mahabusu. Mtu akishakaa kule muda mrefu, labda kesi yake haijatolewa hukumu, anakuwa tayari mpaka ije kutolewa hukumu ameshajifunza vitu vingi.
Nasikia hapo kuna mahabusu, umetaja mambo mahabusu, nasikia ni wengi kuliko wafungwa.
Yeah.
Hiyo ni mbaya kidogo, kwa sababu watu wanakaa pale, kesi nenda rudi nini. Yaani watu wahukumiwe, kama anaenda gerezani aende, kama ametoka atoke, si ndio? Kuliko kukaa mahabusu inaumiza sana, eh?
Inaumiza, lakini ni kitu ambacho pia siwezi kukiongelea.
Unaogopa kufungwa
Siogopi kwa sababu kipo nje
ya mipaka yako.
ya mipaka yangu.
Lakini una haki vile kama mwananchi kulizungumza hilo.
Lakini
Taarifa zinatajwa hizo.
natamani hata sisi waga tunaandika research wanasheria. Natamani watu wasingekuwa wanakaa kule muda mrefu. Akia Mungu, maskini ya Mungu, kuna mtu mimi I'm too emotional. Yani,
Usije ukalia sasa please.
kuna dada mmoja mfungwa alikuwa ni mjamzito. Amevaa sare zao ni njano wanawake. Yani kwa sababu ya ile baridi na kukosa nafikiri mafuta, yani ameshakuwa ngozi yani amekonda, ni mweusi.
Imeharibika.
And I was like, God.
Lakini walikuwa ni mfungwa au mahabusu?
Ni mfungwa. Huyo ni mfungwa tayari. Mahabusu anakuwa bado hawajapewa sare, wanakuwa ni watu wa kawaida.
Lakini serikali inapambana sana, inaboresha mahakama. Kuna mahakama zinazotembea, tunaona hizo jitihada kuhakikisha kwamba mashauri yanaenda haraka haraka, kila mtu apate haki yake.
Yeah.
Na haki ni mbili, ufungwe ama uachiwe uhuru.
Ufungwe ama uwe huru.
Sawa sawa. Simu moja ya mwisho, DJ Manuel Sukari yao amefika naye ana swali lake hapa. Lakini kwenye line hapa, mambo vipi? Unaitwa nani? Amekimbia huyu. Kwenye line, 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 twenzetu tuone una swali gani hapa la kuuliza. Huyo hapa amerejea tena mwingine. Mambo? Habari?
Yeah. Bali.
Safi, habari yako?
Salama vipi?
Salama. Sema lolote kuhusiana na mada hii.
Mada hiyo nielewa vizuri.
Unaitwa nani?
Dalili Mtupa.
Kwa hiyo ndio umemaliza hapo.
Yeah.
Wewe unatakiwa upelekwe gerezani wewe. Wewe unatakiwa upelekwe gerezani. DJ Manuel Sukari yao, mzee wa Totozi, una swali gani fupi ili amalize, tuna sekunde hapa.
Nimemkuta katikati, lakini kuna kitu ulikiongea Haridi Gangana ukiwa unasema maabusu wako wengi kuliko gerezani,
Kuliko wafungwa.
Kuliko
kuliko wafungwa. Labda nimuulize yeye kwake ilimchukua muda gani kutoka maabusu mpaka kuwa mfungwa?
Sasa yeye sio mfungwa DJ Manuel.
mimi sio.
Maana unajua anasaidia wafungwa.
Yeye anasaidia wafungwa.
Unajua kilichotokea, nimeukuta huu mzigo huko umeshaiva. Sasa mlivyokuwa mnaniambia kwamba yule gerezani labda kumempa nini, kumempelekea vitu gani, nikajua na yeye ni moja kati ya wafungwa, ikabidi tusafiri humo.
Sasa yule Mungu Baba bariki hiki kichwa kiwe kinaelewa mambo mapema na kinafahamu nini ambacho kinazungumzwa katika media.
Ila twende.
Haya, umeshajua yule anasaidia wafungwa.
Amen.
Una swali gani DJ Manuel?
Kwake yeye kama ni mtu ambaye anasaidia wafungwa, na unawasaidia wafungwa walio katika mazingira gani?
Tunawasaidia wafungwa ambao sio kila mfungwa Anahitaji msaada wetu. Kama ilivyo kwamba sio kila yatima anahitaji msaada, si ndivyo? Kuna wafungwa wale ambao tumewakuta wametokea familia nzuri, lakini asilimia kama 90 wafungwa wengi wa Tanzania ni maisha yetu tu ya kawaida.
Kwa wana mahitaji.
Na tunasaidia sana sana sisi DJ Manywele, sisi tuna focus na wafungwa unaokuta labda ameshifti kutoka mkoa wa Kagera, amekuja Dar es Salaam, hana ndugu kabisa kumuona, ama amekuwa rejected.
Ndio.
Wengine wakifungwa ndugu zao wanawaacha.
Na ni kwa mfano ama kwa sababu kwenu ni Kagera?
Jamani, nilijua tu utasema hivyo. Yaani
Maana niliulizwa mtoto ni wa Kagera, sasa mbona ni mfano ama mikoa mingine umeitenga?
okay. Mfano mfungwa ametoka labda Lindi, amepelekwa
Hapo burudani. Ndio kwa kina na kutweje huko.
labda Moshi, amehamishiwa huko. Sasa kama amehamishiwa huko, unakuta wengine ndugu zake ndo wale maisha ya chini hawezi hata kumtembelea. Lakini sisi tutamtembelea kwa niaba ya ndugu zake.
Sawa.
Na kwa kumaliza, Khalid Gangana alikuwa ananiambia wewe ni church girl. Kwa hiyo kwa watu kujipanga na nini na nini, kuna mazingira magumu. Kwanza nianze kukuuliza, una mtu?
Sina mahusiano, sina mchumba.
Una mchumba?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nitumie njia gani kukupata wewe ambayo itakuwa ni rahisi zaidi?
Jehova.
Jehova pepo lishindwe. Hivi kuna wafungwa matozi mabisho.
Ya, si kwa sababu wafungwa wote wako, si unajua wengine ndo walikuwa kama wana kama wewe, afu wameangukia kule.
Fresh.
Bwana hapa nitang'oa hapa.
Asante. Umesema Instagram ni nini inajiita?
Naitwa Vic the Lawyer, Vic slash the slash lawyer.
Big Zero Lawyer.
Like
Lakini ile ya hii ya organization.
ya organization tunaitwa Prisoner Aid, Prisoners Aid Instagram.
Nipe mkono.
Lakini namba yangu ya ofisi, watu watataka mawasiliano labda kuchangia.
Makubwa. Unataka nifungwe? Sikiliza, watu wakinipigia nitakwambia. Please nitafungwa, nitafungwa, please nitafungwa.
Ukipiga kuchangia.
Peane mkono. Leta mkono.
Okay.
Simama, simama Victoria. Simama Victoria yake.
Wewe.
Nakubali. Yeah.
Mwamba huyo hapa. Ten, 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 ten. Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi. Anakuangushaje huyo? Wewe.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man. It's classic.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.